Niko na mtangazaji aliyetangaza dabi ya Kariakoo, mchezo wa kiume wenyewe wanauita, mchezo wa ligi kuu ya NBC kati ya Simba ambao walikuwa ni wenyeji dhidi ya Young African, Aliwatan Ramadhan Ngoda. Kwanza nikupongeze, toka mwanzo nilikuambia kwamba nafurahi kwanza leo kuona ukitangaza dabi.
Yeah, nimefurahi pia na nashukuru kwa pongezi. Yeah, kama ulivyosema, ilikuwa ni siku ambayo kusema kweli imesubiriwa kwa muda mrefu sana. Na sio kwamba imesubiriwa kwa muda mrefu sana na mashabiki tu kwa ajili ya kuona Simba na Yanga, lakini naweza nikasema hata mimi ni siku ambayo nilisubiri kwa muda mrefu sana na hatimaye ikaja. Thanks to God nimeifanya na imekamilika kwa ukamilifu wake. Namshukuru Mungu.
Kwanza pressure ilikuwaje? Kulikuwa kuna pressure yoyote kutokana na gemu hii ambayo mashabiki wa pande zote mbili wanakuwa na pressure ya hali ya juu?
Pressure haiwezi kukosekana kabisa na haiwezi kuwa kubwa kiasi cha kufanya ushindi wa kufanya kazi. Actually sio dabi ya kwanza kutangaza. Nakumbuka nishatangaza dabi ya finali ya Kombe la Mapinduzi ya Zanzibar msimu uliopita, Yanga akashinda kwa penati, na hii ilikuwa ni dabi ya pili. Lakini kwenye NBC Premier League unajua, ligi ya NBC ama ligi kuu ni kitu tofauti sana, ni kitu kikubwa mno. Yaani unapozungumzia domestic tournaments, yani huwezi kuacha kuipa ukubwa wake ligi kuu. Kwa hiyo kuchukua ama kutangaza dabi ambayo inakutanisha miamba miwili ya soka katika ligi kuu ilikuwa ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu ambacho ni kama dream come true, na nashukuru Mungu ni ndoto ambayo imetimia. Dabi yangu ya pili, lakini dabi ya kwanza NBC Premier League, na ilikuwa ni dabi ambayo kusema kweli, kabla ya hapo ilikuwa ni lazima kwanza kuna kijoto joto fulani hivi kinapanda, lakini kadri ambavyo muda unazidi kwenda unahisi kabisa kwamba ilikuwa ni kitu kile kile, kwa sababu mechi inahusisha tu Simba na Yanga, lakini ushatangaza mechi nyingi ambazo zimehusisha Yanga na timu nyingine, umetangaza mechi nyingi za Simba na timu nyingine. Kwa hiyo unahisi ni hawa hawa Simba ambao nilitangaza mechi yao dhidi ya Kagera Sugar, ni hawa hawa Yanga ambao nilitangaza mechi yao ya mwisho dhidi ya Mbeya Kwanza, sema tu wanakutana leo. Kwa hiyo wanakutana katika mechi ambayo ni dabi, ni mechi ambayo ina hadhi, ni mechi ambayo ina ukubwa, ni mechi kubwa kuliko zote Afrika Mashariki na Kati, ni mechi ambayo ina ukubwa namba 5 barani Afrika. Kwa hiyo si kitu kidogo na si dabi ndogo. Kwa hiyo kupata heshima ya kuitangaza peke yake ni kitu ambacho ni historical, ni kitu ambacho ni cha kujivunia kama mtangazaji. Lakini pia katika mechi ya leo naamini kabisa kwamba watazamaji, mashabiki wamepata kitu ambacho yani nafsi inataka, ama kitu ambacho ni kizuri, burudani ya kutosha uwanjani, burudani ya kutosha kwenye TV. Kwa hiyo ilikuwa safi kwa pande zote.
Tathmini yako kwa takriban dakika 90 za mtanange huu?
Ilikuwa ni mechi ngumu kuanzia mwanzo. Ilikuwa ni mechi ngumu kuanzia mwanzo. Ni mechi ambayo ilionekana si mechi ya upande mmoja, na kila timu iliona kwamba ina nafasi ya kuweza kupata ushindi. Haikuwa mechi ambayo kuna mtu anahisi kwamba yeye ni underdog. Haikuwa mechi ambayo kuna timu ni second team. Zote zilikuwa ni timu ambazo ni favorites, zimeingia katika mchezo zikiwa zina nafasi ya kushinda. Na licha ya Yanga kuingia katika mchezo wakiwa vinara wa ligi, kwa maana ya kwamba wanaongoza ligi, na Simba kuingia katika mchezo baada ya michezo 7 kuwa wanashika nafasi ya pili, lakini hicho kitu kilikuwa kando na hakikuonekana, kilikuwa very minor, na hatimaye mechi ikaja kuwa ni very tight, nafasi za pande zote mbili, na kila timu ikijaribu kushambulia, kila timu ikifunguka, ilikuwa ni mechi ya wazi, nafasi za kutosha zimetengenezwa, nafasi kadhaa ambazo zilionekana kabisa kwamba hizi ni nafasi za karibu na goli. Unfortunately haikuweza kuwa ni mechi ya magoli, lakini ilikuwa ni mechi ngumu, ilikuwa ni mechi yenye hadhi ya dabi, ilikuwa ni mechi ambayo imebeba hasa heshima ya kwamba kweli hii ni dabi ya Kariakoo, hii ni dabi ambayo inahusisha miamba miwili ya soka la Tanzania. Kwa hiyo ilikuwa ni mchezo mmoja mzuri sana, mgumu lakini mtamu kwa mtu ambaye alikuwa yuko kando anatazama, lakini kwa watu ambao walikuwepo uwanjani au kama ni mtu ambaye labda una interest ya moja kwa moja na matokeo ya pande wote ule, ilikuwa ni mechi ya kushika kichwa, ya kushika tumbo, ya kushika miguu kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90.
Naam, kwa una wakati tuliona kwamba Yanga anamiliki mpira, ana possess vizuri, lakini kuna wakati pia Simba alikuwa anafanya hivyo hivyo. Wewe unaona kitu gani ambacho kilisababisha kushindikana kupata goli kwa aidha timu zote mbili?
Ni ubora wa timu zote mbili, kwa sababu unapoizungumzia nafasi ambayo Simba walikuwa karibu zaidi kupata goli ni nafasi ambayo iliishia kwenye mikono ya Djigui Diarra, lakini second ball John Bocco akapiga nje, lakini ilikuwa ni mpira ambao ulikuwa very under pressure. Kwa hiyo huwezi kushangaa kwa John Bocco kupiga mpira nje, japo unaweza ukashangaa kwa nini alipiga nje, japokuwa alikuwa katika nafasi ya wazi mno. Djigui Diarra tayari alikuwa yuko chini, lakini ubora wa timu zote mbili ndio ambao umesababisha matokeo haya kuwa ya sare hii ya bila kufungana. Ukizungumzia nafasi za Yanga ambazo amepata kadhaa, Aishi Manula amecheza nyingi, ameonekana HENOCK Inonga Baka pamoja na Joash Onyango walikuwa makini, Hasa kuweza kudhibiti madhara ambayo angeweza kuyapeleka katika lango la Simba. Fiston Kalala Mayele ambaye inajulikana kabisa uhatari wake, inajulikana kabisa ubora wake upo sehemu gani. Kwa hiyo safu za ulinzi za timu zote mbili, safu za ushambuliaji za timu zote mbili zimefanya kazi yao, lakini mwisho wa siku ubora wa timu zote umedetermine matokeo ya mwisho wa mchezo. Yote kwa yote, naamini kabisa na binafsi nakiri kwamba ni matokeo ambayo ni deserved kwa timu zote mbili. Yaani hakuna timu ambayo unaweza kusema imepunjika ama kuna timu ambayo unaweza kusema kwamba imepata chini ya kile ambacho inastahili. Kwa jinsi mchezo ulivyokuwa kwa dakika 90, kwa kila timu kupata alama moja, mimi naona ni fair kabisa kwa timu kugawana alama kwa jinsi mchezo ulivyokuwa.
Kwako alikuwa nani nyota ya mchezo?
Kwa jinsi ambavyo wamecheza Simba na kwa aina ya mashambulizi ambayo Yanga wamefanya, binafsi naweza nikasema kwa upande wa Simba nyota anaweza akawa ni Henock Inonga Baka kwa jinsi ambavyo amekuwa makini kwenye kufanya tackling zake, kwenye kwenda aerial balls, kucheza juu na Fiston Mayele one against one zile alizokuwa na clear mbele ya Mayele. Kwa Simba yeye ni man of the match. Lakini ukija kwa Young Africans, mimi naweza nikasema Djigui Diarra na safu yake ya ulinzi ni sehemu ambayo imeamua matokeo kwa Yanga yaweje, licha ya huduma nzuri ambayo katika nafasi ya kiungo ilikuwa inatoka kwa Khalid Aucho. Tunafahamu wengi ubora wake tangu alipokuja, hata kabla hajaja katika soka la Tanzania. Tunafahamu ubora wa Faisal Salum. Leo hii unaweza kusema kazi nzuri alifanya Kanute imemfanya kidogo asiweze kuonekana kama jinsi ambavyo tumezoea kumuona. Jezi Moloko, kasi aliyokuwa nayo Mohamed Hussein akamudu kuidhibiti upande wa kushoto, vile vile Shomari Kapombe akafanya majukumu yake ipasavyo. Kwa hiyo kwa Young Africans Djigui Diarra ana deserve credits nyingi sana kama ambavyo ana deserve credits kwa mlinzi wa kati wa Simba Henock Inonga Baka.
Shukrani sana.
Asante sana.
Mtazamaji wa Global TV, huyo ni Alwatan Ramadhan Ngoda ambaye yeye alikuwa mtangazaji wa mchezo wa leo. Naitwa Irene Kilango, nyuma ya kamera Esam Sofa. Hii ni Global TV. Kwa heri.
Remnant Academy inatangaza nafasi za masomo kwa ngazi ya chekechea hadi darasa la saba. Shule ni ya mchepuo wa Kiingereza, yani English Medium, na ni kinara kwa ufundishaji kwa njia ya teknolojia kupitia kompyuta na iPad. Shule ina online library, mazingira mazuri ya kujifunzia na eneo kubwa la michezo kwa kuendeleza vipaji vya watoto. Pia shule imeshika nafasi ya 6 kiwilaya katika kundi lake, wilaya ya Ilala. Shule iko Tabata Relini Mataa na Kibaha. Shule iko maili 1 mkabala na ofisi za NIDA. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni Tabata na Kibaha au kupitia website ya shule au wasiliana nasi kupitia 0628 007876 au 0625 695113 na 0754 423098. Instagram Remnant Schools Tanzania.